Agenda ya Hustler Nation, bottom up ya Hustler Nation, tunasema tunaanza na vijana mamilioni wako na certificate, wako na degree, wako na diploma, lakini hawana ajira. Hawa ndio watu lazima tuwapatie ajira kabla hatujafanya jambo lingine lolote katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Malindi, mnasema tuanze na hawa vijana wetu kwanza? Vijana muko? Vijana muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Malindi? Vijana muko? Sikizeni my friends. Sawa sawa. Sikizeni. Mwaka ujao tunataka kukomesha madharau na kiburi. Kabla viongozi hawajatuambia twendeni tubadilishe katiba, rais apate mamlaka zaidi na wapate vyeo zaidi, tunataka tuwaambie kuna vijana wetu mamilioni wako na certificate, wamemaliza shule lakini hawana ajira, wako chini ya pyramid na lazima tuwainue kabla hatujafanya jambo lingine lolote. Tunakubaliana vijana? Tunakubaliana? Jambo la pili, tunasema hivi, kina mama wengi, vijana wengi wanafanya biashara ya kawaida, na hawa vijana wengi kuanzia mama mboga, wale wa micro, wale wa small, wale wa medium enterprises zao zote kuna matatizo makubwa. Kama sio jua ni mvua, kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama si Shylock ni Fuliza, kama si Fuliza ni CRB. Tunasema hawa wafanyabiashara wote kwanza tuwatafutie biashara, tuwatafutie pesa ya serikali, tuondoe hawa katika hali ngumu, wasiumie kwa kutafuta pesa ya kufanya biashara, wasiumizwe na mashylock, wasiumizwe na Fuliza, tuwapatie pesa ya kufanya biashara ndio biashara zao ziinuke. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunasema hawa vijana wengi na wakina mama hawana title deed, hawana logbook, ndio wanaenda kukopa pesa kwa Fuliza na Tala na Branch. Na wengi wenu mmewekwa katika CRB na Fuliza na Branch na Tala. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tunasema lazima tukomeshe ili kila mtu afanye biashara yake na ainuke. Tuweke pesa ya serikali katika biashara ya mwananchi wa kawaida, ndio wasiumizwe na mambo ya matapeli na predatory lenders.